Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, tutafakari neno moja katika sherehe hii kubwa ya Pasaka, na lenyewe ni nini matokeo au matunda yanayotarajiwa kwa mmoja ambaye anaiadhimisha Pasaka, anaiishi Pasaka? Na jibu lake ni maneno yale ambayo tumeyaimba katika wimbo shangilio kwamba haleluya, sote tuimbe haleluya. Kwa nini tuimbe wimbo huu wa sifa? Kwa nini sote tuimbe haleluya? Neno la Mungu linaendelea kusema kwa sababu Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, basi na tuifanye karamu katika Bwana. Maneno hayo maana yake ni nini? Na yanaashiria nini katika mwendo wetu wa kiimani? Yanaashiria kwanza kutambua ukuu wa Mungu. Yanaashiria ujasiri. Yanaashiria mmoja asiyeogopa, mmoja asiye na mashaka, kwa sababu wimbo wa haleluya ni wimbo unaoimbwa na washindi. Mmoja ambaye anaona Mungu mbele yake na ukuu wake, na anamwendea kwa hofu na furaha kabisa na kumwambia msifu Mungu. Haleluya, msifu Mungu. Hata zaburi nyingi kuanzia Zaburi 100 na kuendelea tunaona zinaanza na neno haleluya. Kwa zinaitwa zaburi za sifa. Lakini kwa nini tunafanya sifa hiyo? Ndio hasa kiini cha sherehe hii, ndio hasa kiini cha imani yetu sisi kama Wakristo. Ni hilo ambalo linafanywa na huyo anayechinjwa kuwa sadaka yetu, huyo ambaye anatulipia deni letu. Maneno mazuri kabisa tumeyasikia katika sekwensia ile kwamba alijitoa sadaka ya Pasaka, na hivyo Wakristo wamtolee sadaka ya sifa. Sadaka ya Pasaka maana yake ni nini au ina kazi gani? Ni kwa ajili ya kuwa fidia kwa dhambi zetu, fidia ya kosa lile la kale. Na pale msalabani tunakumbuka Ijumaa iliyopita au siku ya Ijumaa Kuu alisema maneno haya, yametimia. Neno linapopata tafsiri kutoka neno la asili kabisa linalosema tetelestai. Maana yake nini tetelestai? Maana yake imelipwa yote. Maana yake deni limefutwa. Maana yake hauna tena sababu ya kutembea ukiwa na wasiwasi, ukiwa na woga. Uimbe haleluya, ufurahi, ushangilie. Ndio maana yake. Wewe mwanadamu ambaye pengine ulikuwa unaogopeshwa na mambo ya kidunia, pengine ulikuwa unaogopeshwa na mwenendo wako, unaona aibu kusimama mbele ya watu, unaogopa kumuangalia Mungu wako, Inuka, kwa sababu imelipwa yote, kwa sababu imefutwa kwa damu yake msalabani. Tuimbe haleluya. Wapendwa, wimbo wetu wa haleluya unapata nguvu zaidi pale tunapopata uhakika na ushuhuda wa ufufuko huu wa Kristo. Katika somo la Injili tunaona Maria Magdalena, tunaambiwa anakwenda wa kwanza asubuhi mapema kabisa, kwa sababu tena Injili imesema kungali giza bado, kiashiria bado alikuwa anatembea katika huu ulimwengu ambao uko katika giza, ulimwengu ambao una mashaka. Lakini anapofika pale, cha ajabu anakuta kaburi liko wazi. Anaenda kuwaita mitume. Na hapo tunaona ujasiri wa kina mama. Mitume na wengine walikuwa wamejifungia wanaogopa, afu mama peke yake anaamka kwenda kaburini usiku, tena katika hali ambayo iliyotokea siku mbili tatu zilizopita. Pia kina mama leo hii tuna ujasiri huu wa kusimama na kwenda peke yetu usiku bila kuogopa. Kila mmoja atajipa jibu lake, kila mmoja ataangalia kama kweli ana ujasiri huo. Wanapofika pale, wale mitume baada ya kuitwa wanaona yale ambayo yanaashiria kwamba kweli huu mwili haupo humu ndani, na kinachowapa nguvu zaidi, wanaona ile sanda na ile leso iliyofunikwa usoni kwake viko pale. Neno la Mungu linatuambia yule mtumishi mwingine alipoingia au yule mtume mwingine alipoingia, aliona na kuamini. Maanake nini? Maanake akakumbuka maneno yale ambayo Kristo alisema kwamba nitafufuka baada ya siku tatu. Na hii kufufuka baada ya siku tatu, vile vile ndugu zangu, inayo maana nyingine tena, hasa katika mila za Kiyahudi. Kama mmoja anapohesabika amekufa, kama angefufuka siku hiyo hiyo, watu wangesema alikuwa hajafa sawa sawa. Nzuri, siku hizi madaktari wana sayansi wanajua tu mara moja kama mtu amekufa, sio unagusa gusa nini hapa, nakwambia huyu tayari amekwenda. Lakini kwa wenzetu walikuwa wanasubiri walau siku tatu zipite, ndio wanasema sasa huyu amekufa. Lakini kinyume chake Kristo anafufuka. Neno lile linawatia nguvu, neno lile linawaondoa hofu, neno lile linawafanya wasimame bila kuwa na wasiwasi na waweze kwenda kuimba huo wimbo wa sifa. Linawapatia ujasiri. Mpendwa, mimi na wewe tunafundishwa nini katika hili? Ni jambo moja, ni ujasiri wa kwenda kusimama, wa kwenda kuhubiri, wa kwenda kusema kwamba huyu amefufuka bila kuogopa, kwa sababu maandiko matakatifu na wale waliomshuhudia kama Petro anavyosema katika somo la kwanza, wametuthibitishia hilo waliloliona wakati huo. Na Petro anasema aliwatokea wale waliochaguliwa, wale waliomwamini. Maana hili linagusa sehemu nyingine tena ya safari yetu ya kiroho, linagusa imani yetu, kwamba unapokuwa na imani iliyothabiti kwa Mungu wako, unapokuwa na imani thabiti kwa Yesu Kristo, ndivyo utakapoweza kufunuliwa na kuweza kuona kama kweli amefufuka, na utakuwa na ujasiri wa kuimba Na kusema haleluya, yani msifu Mungu. Lakini tunaona vile Petro huyu katika somo la kwanza anasimama kwa ujasiri na kulielezea tukio lote bila kuogopa. Mara kwanza walikuwa wameogopa, wamejifungia, wana wasiwasi, lakini wanapopata hakika ya ufufuko wake wanasimama na kuanza kuambia watu kwamba yule ambaye alihubiri, alizunguka Uyahudi wote, mkamkamata, mkamuua, mkadhani ameshindwa. Sasa Mungu amemfufua katika wafu. Jiulize leo hii, wewe unayeimba haleluya, wewe unayemsifu Mungu, ni nini ambacho kinakufanya au ni nini ambacho pengine bado kimekufunika, kinakupa hofu na kuwaambia watu maneno hayo? Sababu bado leo hii tunavyoishi, wako watu ambao hawataki kusikia ukweli kuhusu Kristo. Wako watu ambao bado wanatutishia vile vile. Hata wakati mwingine sisi tunashindwa kusimama mbele ya watu na kusema haleluya, maana kwa kukiri imani yetu tunakaa kimya. Tunaona uongo unafanyika lakini hatutamki. Tunaona maovu yanatendeka lakini hatuyakemei. Hatuwezi tukasema kwamba tumekomboka sawa sawa. Hatuwezi tukasema kwamba tuna ujasiri wa kusema neno hilo haleluya. Paulo mtume ametuambia katika somo la pili, tutafute yaliyo juu. Hilo ndio vazi letu sisi. Sisi ambao tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuyatafute yale nini? Yaliyo juu na sio yaliyo katika nchi. Tuongozwe na mwendo huu ambao unaendana na ufufuko wa Kristo na si ule mwendo wa kibinadamu, yale maisha ya kale. Tuvuke twende upande wa pili. Twende katika maisha haya mapya yanayopatikana kipasaka. Ndio tuweze kupata ujasiri wa kuimba na kusema maneno hayo, haleluya, kweli amefufuka. Mpendwa katika Kristo, haleluya ndio wimbo wetu sisi wa Kristo, ndio utambulisho wetu. Na hivyo tunaposherehekea leo hii, niwaalike kila mmoja wetu aubebe ujasiri huo, abebe matumaini hayo, kwa sababu amehakikishiwa tayari kwamba Kristo amefufuka, na hivyo aende akatembee katika mwendo huo na kuthibitisha hiyo haleluya katikati ya watu wengine, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu amekwisha kutolewa sadaka, na hivyo tule karamu yake na kuimba haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.